Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'dun. Naam, tukiendelea na risala yetu hii adhima, chukua aqida yako ewe Muislamu kutoka katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na hadith za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilizodhibiti kwa usahihi wake. Anasema muallif, asharku akbar, shirk kubwa. Sualun, ma huwa a'dhamu dhunubi inda Allah, ni ipi dhambi kubwa zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Aljawab, a'dhamu dhunubi asharku billah, dhambi kubwa zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kumfanyia mshirika. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, ewe mwanangu usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, hakika ya shirk ni dhulma iliyokuwa kubwa zaidi. Suratul Luqman. Aya hii inamkusudia mja mwema, babu mwenye hikma Luqman alayhi salatu wassalam. Alikuwa akimpatia nyasia mbalimbali mtoto wake, na hii ni moja katika nyasia ambayo yeye aliweza kumuhusia mtoto wake: ewe mwanangu, usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, hakika ya shirk ni dhambi iliyokuwa kubwa, au ni dhambi iliyokuwa ni dhulma iliyokuwa kubwa zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. So makano shahid katika aya hii, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya shirk ni dhambi iliyokuwa kubwa zaidi. Na vile vile imekuja hadith katika sunan ya Imam An-Nasai rahimahullahu ta'ala, na ameisahisha Allama Albani rahimahullahu ta'ala, hadithi ya Abu Ayub Al-Ansari radhiyallahu anhu, anasema qala anna Rasul sallallahu alayhi wasallam qala man jaa ya'budu Allaha wa la yushriku bihi shay'an wa yuqimu as-salata wa yu'ti az-zakata wa yajtanibu al-kaba'ira kana lahu al-janna. Atakayekuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo ya kiyama akiwa amemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, hajamshirikisha na chochote Allah subhanahu wa ta'ala, akasimamisha swala, akatoa zaka, alafu akajiepusha na al-kabair, madhambi makubwa, basi ataingia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fasaluhu anil kabair, wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na al-kabair, faqala al-shirku billah, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo makanu shahidi ambayo inapatikana vile vile katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza ambalo yeye ametaja Mtume sallam ni ashirku billah, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile imekuja hadith ya Abu Huraira radhiallahu anhu katika sahihain, sahihi ya Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala na vile vile sahihi ya Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, anasema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ijtanibu sab'al mubikati, jepusheni na dhambi saba zenye kuangamiza. Faqalu ya Rasulullah wama hunna, wakamuuliza maswahaba, ewe Mtume wa Allah subhanahu wa ewe Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, ni madhambi yepi hayo ambayo ni yenye kuangamiza? Faqal, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, asharku billah, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni moja katika madhambi kubwa ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja katika hadithi, na ikaendelea kukula riba, kukula mali ya mayatima, kutoroka katika uwanja wa vita na kusingizia mwanamke ambaye ni mu'min ambaye amejihifadhi ya kwamba amefanya nini? Amefanya zina. Lakini jambo la kwanza au dhambi ya kwanza ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja katika hadith ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi zote mbili tumeona hadithi ya Abu Ayyub Ansari na vile vile hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhuma wa ardham. Walamma suila Rasul sallallahu alaihi wasallam, na zama alipoulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ayu dhambi a'dhamu inda Allah, ni ipi dhambi kubwa zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Qala an taj'ala lillahi niddan, ni kumjalia Allah subhanahu wa ta'ala mshirika, wa huwa khalaqaka, ili hali yeye ndiye aliyekuumba. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii ambayo ni sahih inapatikana katika sahihi ya Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala, na vile vile sahihi ya Imam Muslim rahimahullahu ta'ala. Waniddu iliyotaja katika hadith ashariku, bimaana kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala mshirika, kuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kutaka msaada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kutegemea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuomba dua asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio maana yake shirk, na hii ni katika dhambi kubwa zaidi. Na tunaona katika hizo hadithi mbili ambazo Rasul sallallahu alaihi wasallam ameelezea, ikiwa mtu atatangulia mbele ya haki akakufa kama leo hii, na yeye amekuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo ya Kiyama, amemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala vile inavyopaswa, hakumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote, akatoa zaka, akasimamisha swala, akafunga saum vizuri, akaenda haj, na yeye akajiepusha na zile alkabair, basi atakuwa ni mwenye kuingia katika janna. Na ikiwa mtu atafariki ili hali yeye amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi atakuwa ni mwenye kuishi katika moto wa Jahannam. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na nini? Na moto wa Jahannam, kwa sababu ni haramu kwake mtu ambaye aliyemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa aina yoyote ile ya shirk kuingia katika janna Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni ahadi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametoa. Rejea katika suratu An-Nisa, uangalie vipi Allah subhanahu wa ta'ala ameiharamisha janna ya Allah subhanahu, ameiharamisha janna yake kwa mtu ambaye atakayemshirikisha na chochote. So dhambi kubwa zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kumfanyia ushirika. Na makanu shahid katika hadithi hii ambayo mualif ametoa, an taj'ala lillahi niddan, ni kumjalia Allah subhanahu wa ta'ala mshirika. Hapa ndio inapopatikana makano shahid. So kuna pia kitu ambacho ni muhimu tunasoma katika wakati tunaposoma vitabu vya maulama wa ahlu sunna wal jamaa, ni kwamba wao wanastadili na topic yao, au wanabakia na dalili, au wanatoa makanu shahid kutokamana na ile topic ambao wao wanazungumzia. So hii ndio kitu ambao kingine tunajifundisha katika hapa katika mlango huu, au kutokea mwanzo tulipoanza kusoma risala hii, tunaona ya kwamba mualif alikuwa anatoa topic au anatoa swali, anatoa jawabu, na jawabu anafuatiliza na dalili ambayo inapatikana makanu shahid ndani yake. So ni muhimu wakati sisi vile vile tunasoma, kama vile mimi mfano wakati nasoma kama mwanafunzi wa kutafuta elimu, na mwingine pia vile vile akisoma, unapaswa kustadili kubakia na makanu shahid, kutoa dalili na ukaeleza makanu shahid au ukatoa makanu shahid kaile kulingana na ile topic ambayo unazungumzia. Tofauti na watu ambao ni ahlul bid'ah, wao wanarukaruka katika topic zao. Akisimama mtu siku ya Ijumaa au akitoa mtu darsa, anatoa darsa kwa mfano mathalan, yanazungumzia masaili ya ndoa, lakini zile dalili ambazo anazozileta yeye zinahusiana na masaili ya jihad. Au akitoa darsa inahusiana na jihad, zile dalili yeye anazungumzia zinahusiana na masaili ya zaka. So anakuwa anarukaruka, anaruka huku, anaruka huku, anaruka huku. So ni muhimu wakati mtu anapotoa darsa au akazungumzia masail fulani, basi anapaswa kukwama, kubakia katika topic. Umetoa topic ambayo inahusiana na ndoa, Dalili utakazozileta hapo nyuma, hapo chini au hapo mbele au katika ile topic ambayo unazungumzia ya ndoa, basi ziwe dalili katika Qur'ani zinapatikana masaili ya ndoa, dalili zinapatikana katika hadith ziwe zinahusiana na masaili ya ndoa. Usitoe darsa ya ndoa na wewe ukakuwa unatoa darsa ya ndoa, lakini zile athara ambazo unaleta katika Qur'ani, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile katika hadith, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilizodhibiti kwa usahihi yake, inakuwa wewe unaleta maneno mengine, yani khutba yako au darsa yako haijatulia mpaka inapelekea watu ni wanakuwa ni wenye kuchanganyikiwa. Vile vile amefaidisha Allama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, ukisoma katika ile mustalahul hadith yake amefaidisha na akapatiana nasaha kwa watu ambao wanatoa darsa. Mtu kabla hajatoa dalili ndani ya Qur'ani na dalili ndani ya hadith za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi anapaswa kustadili na nini? Na makanu shahid. Kabla haujatoa dalili na haujatoa dalili ndani ya Qur'ani na ukatoa dalili ndani ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi unapaswa kutafuta ni wapi makano shahid katika ile aya ambayo utakayoitoa, na vile vile makano shahid katika ile hadith ambayo utakayoitoa. Hii ndio muhimu ya kusoma zile vitabu vya Ahlu Sunna wal Jamaa. Insha Allah Taala takomea hapa. Wiki inayokuja takuja kuangalia swali lingine. Wabillahi tawfik. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ni Arqam Online TV, na hii Online TV tunajaribu kukuletea khutba za kila wiki, darsa za kila siku, na pia tu mawaidha tu, tuseme kama kuna muhadhara, kama kuna darsa na kama kuna khutba utazipokea hapa hapa kwa Arqam Online TV. Kumbuka support ama support us kwa kusubscribe kwa YouTube channel yetu Arqam Online TV, na pia utapata faida mingi sana, bali za faida ukishare, ukisambazia watu, pia wewe ni kana kwamba umefanya dawa na utapata ajira yako mbele ya Mwenyezi Mungu siku hiyo ya Kiyama insha Allah. Na tunakutakia tu kila la kheri. Uzidi kuwa nasi, zidi kusupport, na pia kuna M-Pesa namba hapo, ukipenda tuma kakitu insha Allah, kusupport dawa si mbaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.